Is something very very serious. Bwana apewe sifa. Amen. Imani ambayo inatenda kazi. Biblia tuambiaga ya kwamba tukiambia mtu abarikiwe si maneno tupu. Kana kwamba hakuwa na mkate, mwambie abarikiwe na uingie kwa mfuko umpatie mkate ya kule. Hiyo ni imani ambayo inatenda kazi. Haleluya. Lakini imani ambayo haitendi kazi, haleluya, ni wakati tu unashinda ukiambia watu wabarikiwe. Ngai hamwe nawe, Mungu ako pamoja na wewe. Na wewe sasa, Bwana apewe sifa. Haleluya. Muonyeshe Mungu ako na yeye namna gani. Muonyeshe Mungu ako na yeye namna gani kama uko na uwezo. Okay, wale see this one. Kwa nini Mungu anadeal na fear? Wewe kwa Biblia yako uangalie how many words are there. Wewe najua uko na Biblia, uko na simu mzuri kushinda hii yangu. Si ni kweli? Na yako sijui ni 6G. Bwana apewe sifa. Haleluya. Enda kwa Biblia uangalie. How many times the word fear is being mentioned in that Bible? Fear. Uisome zote na useme ni ngapi. Bwana apewe sifa. The word fear. Amen. Kwa sababu gani? Si tunaona hata Joshua aliambiwa fear not. Usiogope. Angalia, Bwana anasema nini? Fear not, for I am with you. Ni watu wangapi ambao wanajuaga ya kwamba sitaogopa niko na Mungu? Sitaogopa niko na Mungu. Siku moja niliaibishwa na mama moja, alikuwa mama wa imani. Haleluya. Zamani nilikuwa nafanya kazi ya hoteli na mabuche. Nilikuwa na buche kule Mirema hapo. Sasa siku moja usiku tulikuwa na mke wangu, tukatembelewa na mama moja. Alikuwa rafiki yetu, alikuwa nabii. Kazi ikawa mingi, kazi ikawa mingi, tukachelewa. Haleluya. Kufika pale sikuwa na gari, tulikuwa tunatembeaga na miguu siku hizo. Neema inaongezekaga. Ukiona nikiwa na gari moja mbili, usifikiria kwamba niliishi nayo hivi. Hapana, kuna wakati nilitembea mguu kama mnyama vizuri, na Mungu alikuwa ameweka stamina, amen, ya kutembea nafika pale. Hata kuna siku moja niliona mtu akiwa amebeba kuni na wheelbarrow, nikakumbuka kitu kimoja. Mama anaweza kumbuka vile nasema. Nilikuwa nabeba kuni saa 11 na wheelbarrow. Bwana apewe sifa, kutoka Njathaini mpaka Roysambu, kusukuma wheelbarrow. 5. Bwana apewe sifa. Ikifika 5:15 ama 20 niko kwa pale Roysambu. Hallelujah. Amen. Wheelbarrow. Amen. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo next year nikianza kuitisha gari mpya, tafadhali usiongee. Nimetoka mbali. Bwana apewe sifa. Ukubali ni enjoy baraka za Mungu. Na ukuje uniulize hizi vitu hupatikana namna gani. Nitakuambia. Wewe utateseka vile mimi nimeteseka. Nitakuonyesha. Bwana apewe sifa. Nitakuonyesha vile Mungu anatoka Mungu kutoka mahali anakupeleka mahali nyingine. Anakutoka hapa anakupeleka hapa. Anakutoa hapa anakupeleka kwingine. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Bwana apewe sifa. Hatutaishi hapa na yeye sana. Miaka ambayo inakuja sitakuwa nikihubiri, nitakuwa nikiitwa kushauri watu. Nitaacha ya yote ya kuhubiri. Mimi nitaingia kwa hiyo gasi nyingine. Nitakuwa nikitengeneza masemina, crusade, vitu kama hiyo. Umri wangu umekubali hiyo. Bwana apewe sifa. Sasa nikufundishe wakati niko hapa. Bwana apewe sifa. Sasa nasema hii na ujue ni kutabiri na tabiri. Sasa nasema hivi, ni vizuri ukaweza kujua ya kwamba Mungu anainuaga watu wake, na ni vizuri uamini from today, siko peke yangu, niko na Mungu. Ni watu wangapi ambaye kusema ukweli 100% anajuaga ya kwamba kuna Mungu? Ati nginya ũkomete ũguo nĩũigua, ndiona mĩciĩ gĩtinda hau barabara ndingĩmaka, ndĩna Ngai. Haleluya. Ha?
Lakini ukiambiwa tu na area ĩno hena arogi maronekire makĩrũgarũga haha na he kĩndũ tũronire makĩũraga haha kũu ndũngĩkoma ũtagĩrĩte andũ. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ha? Kuna ndugu mmoja alikuwa mshirika wetu. Bwana apewe sifa. Akakuja akaniambia kile kinatendeka kule kwao kwa plot. Nikamwambia tu lete mikono, lete mikono. Kamwambia Baba, katika jina la Yesu, hii maneno tunafalisha, tunavuruga, haina nguvu, haina uwezo, haina mamlaka. Sasa naachilia neema juu ya ndugu. Kamwambia hiyo imeisha. Wewe baada ya siku tatu nisikasikia ameenda Githurai 45 ameleta wagũrĩri watoe. Watoe. Kwa imani tulitoa kwa imani. Yeye hataki itolewe kwa imani. Anataka itolewe physically. Kwa sababu gani? Eh? Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hata kana kwamba kwenu kuna uchawi, unajua mahali ilizikwa. You don't have to. Haleluya. Kushinda ukiita watu wachimbue. Ti haha, haha, haha ni horo ya wathikirwo ni guka. Bwana apewe sifa. Simama tu hapo useme ya kwamba I paralyze you in the mighty name of Jesus. I render you powerless, and from today, amen, no curses, no spell. Amen. In the mighty name of Jesus. From today, you are under my feet. Watu wa Mungu watabarikiwa, watafaulu, wataendelea. Na uende nyumbani ukule githeri ulale. Simple. Why? Hauko peke yako. Yale maneno haikuwa peke yako, mlikuwa na Mungu. Hallelujah. You are not alone. Muko na Mungu. Amen. Hiyo kazi unafanyanga, mnakuwaga na Mungu. Bora ushinde ukipiga kelele. Wĩra ndũrĩ na kĩndũ, niĩ nĩ ngũhinga. Ndũrĩ Bwana apewe sifa. Unapiga kelele ya nini? Hallelujah. Hainisaidii. Uliweka ikusaidie. Nani anaweka kazi imsaidie? Ndũtue mata macio. Ma wĩra ũcio gũteithagia. Gũtirĩ wĩra ũteithagia mũndũ. Bwana apewe sifa. Wĩra nĩ ũkombo, ti wa gũgũteithia. Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Mungu ndio ubariki watu. Mungu ndio kusaidia. Haleluya. Msaada wangu watoka wapi? Si kazini. Amen. Haleluya. Msaada wangu hautoki kazini. Msaada wangu unatoka na juu. Kwa maana mimi siko peke yangu. Let us read it, let us finish this. Alafu nimalize. Nimekuambia kama wewe ni muoga, kile unakuwa unaonaga ni nini? Majitu. Uko na mangapi? Uko na majitu mangapi ambayo unaogopanga? Niye kwa udinge je? Hapa siwezi nikafika. Hiyo siwezi fanya. Haleluya. Amen. Hata kuna watu wanaweza itwa kazi ya pesa mingi kule Saudia. Kwa andũ moraga ũguo nĩ igana moragĩtwo ũkĩonaga. Kwa hiyo andũ makuaga. Bwana wewe sifa. Nĩ kwa andũ Kenya andũ matikuaga. Kenya watu wanakufaga. Bwana asifiwe. Hallelujah. Do not fear. 41 verse 10. Nataka kumaliza hiyo. Hallelujah. Don't be a listener to the fearful words. Instead, sikizaga maneno ya imani. Listen to the words of faith. Hallelujah. Amen. Be not dismayed, for I am with you. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous hand. Mungu anasema atakutia nguvu, atakusaidia, atakushika mkono. Haleluya. Kwa hivyo hii inasemaje? Wakati wote unaona ya kwamba kuna mambo haiendi vizuri, ni kana kwamba inataka kucreate roho wa uoga, unastahili kuambia Bwana nini? Bwana apewe sifa. Bwana, nakataa kufadhaika. Wewe ni Mungu wangu, sitafadhaika. Is it? Haleluya. Kwa maana wewe ni wewe unanisaidiaga. Sasa naomba unisaidie. Amen.
Haleluya. Kana kwamba unapitia hali ambayo ni very very slippery. Bwana apewe sifa. Mwambie Bwana nishike mkono. Haleluya. Nisaidie, nishike mkono na mkono wako wa kuume. Simple and clear. Jina la Bwana pewe sifa. Haleluya. Focus on the word of God. Once you focus on the word of God, imani yako itasimama. Haleluya. Na uchague, choose to have a different spirit. Kama vile Joshua na Caleb walikuwa. Amen. Kwa nini watu wengi wanakuwaga na kitu tunaitaga the spirit of delay? The spirit of delay comes only when fear is allowed to speak. Amen. Ukikubali roho wa uoga uongee, amen, unacheleweshwa. Roho wa kukuchelewesha unaingia, roho wa kukufunga unaingia, kwa sababu ulikubali roho wa uoga uongee. Haleluya, amen. Wakati wana wa Israeli walisikiliza maneno ya uoga, Mungu alisemaje? Hawa watu warudishwe nyuma, hawataingia. Warudishwe nyuma, hawataingia, isipokuwa Joshua na Caleb. Kizazi kizima kilikwisha, hawakuingia. Kuna watu wengi hawataona Mungu akiwa provider katika maisha yao. Wengi wameokoka, Yesu ni Bwana, they will never see. Hallelujah. Kwa sababu gani? Uoga nilikuambia unazaaga deception. Bwana apewe sifa. Unaanza kuamini mambo ambayo sio hiyo, unakataa kuamini ukweli. Kuamini ukweli ni kwamba Mungu atakushika mkono. Ukweli ni kwamba atakusaidia. Ukweli ni kwamba he does not want you to depend on your strength. Hallelujah. He will strengthen you. Amen. Anajua nguvu zako ni ndogo, anajua uwezo wako ni mdogo. Anakuambia do not fear, I am going to strengthen you. Hallelujah. Nitakutia nguvu, usifadhaike. Hallelujah. Nitakusaidia. Amen. Ukiamini hiyo, hakuna nafasi ambayo itapatikana ya wewe kuanza kunena maneno ambayo ni maneno ya uoga. Hautakubalisha roho wa uoga uongee mbele yako. Ukikubalisha roho wa uoga uongee mbele yako, Bwana apewe sifa. Uachane na maneno ya kweli. Haleluya. Kila kitafanyika ni namna gani? Mungu atakuachilia. Mungu atakuachilia. Ndio aliachilia wana wa Israeli. Kama tu vile nimekuambia, Mungu anaachiliaga watu waamini uongo. Anaachilia kuamini uongo. Kwa sababu gani? Ulikataa kuamini ukweli, utumikie ukweli. Ulikataa kuamini ukweli, utumikie ukweli. From today, badilisha. Badilisha imani yako. Be focused what you believe. Anza kujua kwamba the God I worship, ule Mungu mimi naabudu ni wa kweli, ako hai na ndani yake hakuna uongo. Akiahidi anatendanga, akisema atafanya lazima afanye. Bwana apewe sifa. Kiasi ya kwamba hutaogopa tena na utakuwa ukiangalia ahadi zake usiku na mchana, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba his promises are always yes. With God you are well able. Amen. Hebu turudi tena katika kitabu cha Numbers 14. Amen. Verse 8 kuna kitu inasema si kusema. Verse 8. Si 8, weka 9. Weka 9. Angalia. Only do not rebel against the Lord, nor fear the people of the land. Mambo mawili. Kitu gani kinafanyaga Mungu mtu aingie kwa ahadi za Mungu? Bwana apewe sifa. Kitu ya kwanza, if you do not become rebellious. Bwana apewe sifa. 1, 2. Bwana apewe sifa. Hallelujah. If you do not fear, kama hautaogopa. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hautaogopa. Ndio naona waliwaambia only do not rebel, nor fear the people of the land.
Na wakawapa sababu, wakaambia kwamba for their bread. Bwana apewe sifa. KJV inasema nini? Haisemi bread. KJV inasemaje? Huh? Their protection has departed from them. Huh? Yes, inasema tu bread. Huh? They are bread for us. They are bread for us. Bwana apewe sifa. Hao ni chakula yetu. We are able kuangamiza. Bwana apewe sifa. Eh? Their defense is departed from them. Ni watu wangapi ambao wanajuaga when we are with God, your enemies have no defense. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hawakuwagi na ulinzi wowote. Amen. Microphone yangu inasema nimalize mbaya. Kama na miguu yako. Kama na miguu yako. Wewe kuja usalimie. Ũngĩria ũcio no mwĩrũtie kugaga gĩa na wĩira. Ya kũgĩa na wĩira. Anza kuwa na ushuhuda. Bwana apewe sifa. Pata ushuhuda mpya ya kwamba I am not alone. Mimi niko na Mungu, nitatembea na Mungu, nitaenda na Mungu, nitaishi na Mungu. The God I worship is a true God ambaye anaweza. Bwana apewe sifa. Ambaye anaweza. My healer, my sustainer, my deliverer. Bwana apewe sifa. He is everything to you. Amen. Hallelujah. Usiwe na Mungu wa shaka, Mungu ambaye anaweza na wakati mwingine hawezani. Amen. Anza kuwa na Mungu ambaye anaweza. Bwana apewe sifa. Amen. Kuwa na Mungu ambaye anaweza. Inua mkono wako, mwambie Bwana, naamini neno lako, sitakubali maasi tena na sitaogopa tena, kwa maana maadui wangu wote watakuwa kama mkate mbele yako. Na kutoka siku ya leo nakushukuru kwa sababu umeondoa ulinzi juu yao, kwa maana wewe uko pamoja na mimi, sitaogopa katika jina lako Kristo. Naomba sasa Bwana, naomba kutoka saa hii ukaniongeze nguvu, nitie nguvu, ukaniwezeshe na ukanisaidie na ukanishike mkono. Toka siku ya leo nakataa kulemewa, nakataa kushindwa. Kutoka saa hii nitazidi kukuamini, nitazidi kukuamini, kwa maana wewe ndiye Mungu wangu, sina mwingine. Wewe usiyeshindwa, wewe usiyelemewa, wewe usiyebadilika. Leo hii natangaza ya kwamba nitatembea na roho tofauti katika jina la Yesu, with a different spirit. Sitakubali kusikiza uoga, sitakubali maeneo ya uoga, sitakubali maroho ya uoga, na yakataa kwa jina la Yesu. Toka siku ya leo nitaishi kwa imani, nitakuamini, nitaendelea na imani, sitalemewa, sitaishiwa. Mkono wako waweza, ambaye ni wa kuume, na ukawe juu yangu toka siku ya leo. Thank you Jesus. Inua tu mkono wako mbele za Bwana. Ambia Bwana, naomba sasa nguvu zako zikashuke juu yangu. Ask the Lord to strengthen you now. Wale wako na imani watajazwa na nguvu mpya saa hii. Wale ambao wako na imani, inua mkono, Mungu akutie nguvu.
Nguvu katika nyumba ya Bwana. There is providence in the house of the Lord. There is no lack. We worship a God of abundance. A God of abundance. Rasana Mahanda. Receive the grace now. Ndio, neema. Pokea neema. Pokea hiyo neema. Anza kutiwa nguvu mpya. Anza kuwezeshwa. Roho wa Bwana na akawe juu yako. Akutie nguvu sasa. Akutie nguvu. Ndio, faith by faith by faith by faith. Ndio hiyo neema. Ndio. Amini, amini, amini. Amini nguvu mpya ikashuke juu yako. Amini uwezo mpya ikashuke juu yako. Amini itawezekana. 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 Ndio, in the name of Jesus. Wacha iwezekane. Uwezo ndio huo. I release the grace now. I release the grace. Receive the grace of the Lord. Receive the grace of the Lord. Receive the grace of the Lord. Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Anza kujazwa. Anza kutiwa nguvu. Anza kujazwa tena. Hautakuwa vile tena. In the name of Jesus. Believe in the God of providence who can provide, who can sustain, who is able. Oh, Ramazika Mayanda. Hiyo vita sio yako. Hiyo vita sio yako. Vita ni ya Bwana. Vita ni ya Bwana. Hiyo hali sio yako. La mashaka na maganda. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Achilia uwezo. Inua mkono, inua mkono ujazwe. Inua mkono ujazwe na nguvu mpya. Kuna uwezo. Kuna uwezo kwa wale ambao wanaamini. Kuna uwezo. Hiyo hali ikuache. Hiyo hali ikuachilie. There is God in heaven. Kuna Mungu ambaye anatendaga. Kuna Mungu ambaye hashindwi. Kuna Mungu ambaye halemewi. Kuna Mungu wa ushindi. Yes, you are not alone. You are not alone. Hauko peke yako. Hauko peke yako. In the mighty name of Jesus. Yeye ako na wewe. Hiyo hali ya nyumba yako, hiyo hali ya kwako, wacha ingie kati, wacha badilishe. Be focused. Be focused. Thank you, Jesus. Tulia sasa. Tulia. Sitaki uombe jambo lolote sasa, nyamaza. Tulia tu. Nataka mawazo yako. I know the battle is always in the mind. The battle is always in the mind. Nataka Bwana akupe neema ya mawazo yako ikawe focused. That your mind might be focused with God's strength. Focused with God's strength. Ndiyo Bwana. Iachilie tu mawazo yako. Your minds. Mawazo yako, mawazo. Wacha vita ziondolewe. Hizo vita zote ziko kwa mawazo. Ianze kuondoka. Ndio. Ianze kuhama. Hizo vita ianze kuondoka. Be still. Wacha Bwana aonekane kwako. Tulia. Leo nataka utoke na ushuhuda. You have to testify. No nginya umbũre ũrĩa Ngai areka. Lazima kutokee na ushuhuda. Mungu anafanya nini na wewe? Mungu anafanya nini kwako? Mungu anafanya nini na kazi ya mikono yako? Mungu anafanya nini? Kwa maana yeye yupo na ako na wewe, anakupenda, anakutia nguvu, anasema hatakuacha, hatakuachilia. Focus. Focus. Don't focus with that problem. Be focused. Wacha hiyo vita ziondoke kwa mawazo. Wacha hiyo vita iondoke kwa mawazo. Be free. Be free. Be free.
Njiarwa